Mwingine. Na simulizi nyingine inasema kwamba alipokuwa na umri wa miaka 3 akaweza kupewa a first state ya kuwekewa taji ya kuwa mfalme, lakini kwa sababu mama yake alimuweka kwenye kitalu kizuri na akaendelea kunyunyizia maji, akaendelea kunyunyizia maji, basi akafaulu. Mama yake alifahamu na akafaulu vizuri kama mnyunyiziaji mzuri wa kile ambacho kilikuwa kwenye kitalu. Mama yake alikuwa makini sana akiwa na miaka 3 peke yake, kwa sababu miaka 3 ni miaka ambayo unafikiria mtoto ni mchanga sana, hajui chochote. Lakini akiwa na miaka 3 alikataa, akasema, usiniwekee taji kichwani kwa sababu mimi si Mumisri, mimi ni Mwisraeli. Akiwa na miaka 3 alikuwa amejitambua. Je, vijana ambao muko hapa, je, mumejitambua? Watoto ambao muko hapa, je, mumejitambua? Mamake Musa wakati anamnyonyesha, wanawake wengine ambao wako hapa, they are empty in the mind and in the heart, empty. Kazi yao ambao wanafanya ni kunyonyesha, ni kunyonyesha mtoto tu. Nanyonyesha mtoto, anamuvisha, alafu anamleta kanisani. Let me tell you, hakuna kitu unafanya. There is nothing you are doing. Inafaa upate kukuza huyu mtoto kwenye kitalu, na tumeitwa sisi kama Waadventista wa Sabato, tuna mafundisho kemkem, tumeitwa ili tufundishe na kuwekea watoto msingi ulio imara. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu ni mmoja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba wale ambao mko pale nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Wa katikati, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wa hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akae vizuri kwenye kiti. Kila mtu akae vizuri kwenye, yes, kaa vizuri kwenye kiti. Kaa vizuri. Yes. Kitabu. Nimesema kifungu gani? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako na kwa nguvu zako. Hiyo ni Israeli inaambiwa maneno hayo. Na baada ya kuambiwa maneno hayo, alafu tunaenda fungu la 6, na maneno hayo ninayokuamuru leo. You have been commanded, umeamriwa. Na hakuna mtu amekusihi, Mungu amekuamuru. He has commanded you to teach your children for him. Yaani wewe umeajiriwa kazi. Angalia Jochebed, mamake Musa anafanya nini? Dadake anapoenda anamwelezea, wacha niite mmojawapo wa wanawake wa Kiyahudi amlee. Unajua mamake Musa analea Musa na ni mtoto wake na analipwa. Analipwa. Wewe nani amekulipa kwa kunyonyesha mtoto wako, kwa kukuza mtoto wako? Nani anakulipa? Nani anakulipa? Analipwa kwa kunyonyesha mtoto wake, na Hamfundishi maneno ya Kimisri, anamfundisha maneno ya Mungu kiasi kwamba wakati mtoto huyu anaendelea kukua amebobea. Wakati wanaangalia na anamnyonyesha, anamwambia, don't you forget, wewe sio Mmisri, wewe ni Mwisraeli. Na wakati ulipotimu, Musa amekuzwa kama a mighty commander, a military warrior, wale ambao walikuwa wanaenda vitani. Na Musa amewahi kwenda vita vingi tu akawa ameshinda. Na for your information, unajua hata Farao alimuogopa. Wewe unafikiri Musa alikuwa mtu wa kawaida. Lakini hayo yote akasema hapana, siwezi nikafurahia kwa anasa ya muda nikaacha wana wa Israeli wakiteseka. Ndio sababu Mungu anaitwa ni komanda, na katika Agano la Kale Musa alikuwa ni komanda. Wakati wa Misri wanamfuata, walikuwa wanamfuata tu, wanajua pia hata huyu mtu na yeye pia sio mchache, lakini alikuwa ameacha ukomanda wake chini, akachukua ukomanda wa Mungu. Mungu anawaasa, anawaamuru wana wa Israeli wawafundishe watoto wanapolala, wanapoamuka, wanapotembea, wakati wowote ule. Leo hii tumefeli katika kuwakuza watoto. Watoto wetu tumewaachilia, hakuna ugo, hakuna fence tumeiweka, hatunyunyizi maji, tumewaachia wamepandwa kwa kitalu kwenye nasari ya dunia. Watoto wetu wanakuwa duniani na wanakuwa hata